Epic TV,
Si kawaida.
Epic TV, Epic TV.
Si kawaida. Si kawaida.
Asante sana.
Tuko na wavuvi katika bahari ya Hindi na hili ni eneo la Mji Mwema Kigamboni. Huyu ni mwenyekiti wa wavuvi wote wanaopatikana katika mazingira haya. Tuko nao hapa, tutazungumza kuhusiana na changamoto zao wanazokumbana nazo kwenye uvuvi wao na namna biashara yao inavyoenda. Bwana, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Omar Mohamed maarufu wananiita Abdul Mweta.
Sawa, hii ni Epic TV na leo tumeamua kuwatembelea kwenye biashara yenu ili tuweze kupata changamoto mbili tatu mnazokumbana nazo katika biashara yenu, na namna gani mnaendesha biashara yenu na maoni yenu kwa serikali ni nini ili kuendeleza aina hii ya biashara.
Mi kwanza ni kwa nafasi ni mwenyekiti wa BMU Beach Management Unit kata ya Mji Mwema, na tumefanya uchaguzi wetu tarehe 24 mwezi wa 6 na mpaka leo hii tuna kama mwezi mmoja na siku moja, lakini kikubwa tu mpaka sasa tumeweza kufanya usafi wa fukwe yote na tumeweza kuwashirikisha wageni mbalimbali, makundi mbalimbali, viongozi mbalimbali wa serikali na chama. Lakini kikubwa tu changamoto kwamba bichi yetu ya Mji Mwema mpaka sasa hatujakuwa na vyoo kwa ajili ya huduma ya jamii ambayo tunapokea watu wengi sana katika bichi yetu ya Mji Mwema. Pia BMU kama BMU haina ofisi ambayo hii ya kutegemea kama BMU, na kitu kingine ndani ya BMU kuna kamati ya doria. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana serikali tusaidie katika swala la uzima la kuweza kupata fiber na mashine kwa ajili ya kufanya doria.
Kwa kikubwa cha moja kati ya changamoto ambayo inaonekana kubwa ni usalama wa bahari.
Usalama wa bahari pamoja na wavuvi wetu, maana muda mwingine tunakuwa tunapata taarifa labda chombo kimezama, lakini jinsi ya uokoaji ndio inakuwa mtihani, kwa sababu vyombo vingi vinamilikiwa na watu. Kwa hiyo na maana lazima uwatafute wenyewe, na mara nyingi muda unakuwa mrefu na watu wanaenda kutoka, madhara yanatokea kwa kuwa hatuna chombo cha uokoaji cha haraka.
Sawa, kulia kwangu ni moja kati ya wavuvi wanaopatikana eneo hili. Bwana, mambo?
Safi, habari.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Kombe, ni kiongozi wa BMU. Mimi nizungumzie katika masuala ya uwezeshaji wa wavuvi. Wavuvi wengi changamoto yetu kubwa inakuwa katika uwezeshaji wa vifaa kama vile zana za uvuvi, vifaa vya kuvulia, boti za kisasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau na serikali, mabenki waweze kutusaidie tupate vifaa vya uvuvi ikiwepo nyavu za kisasa na vifaa vingine ili tuweze kuvua samaki kwa wingi zaidi. Lakini pia kama uongozi tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tuna kisiwa cha Sinda. Kile kisiwa tunataka kuongeza mapato ya BMU. Tuna kisiwa kizuri sana ambacho kina historia kubwa sana ambapo tunaweza wageni kutoka Ulaya wanakijua sana, lakini Tanzania bado hawajakijua zaidi. Kwa kama uongozi, lengo letu ni kuhakikisha tunakitangaza kile kisiwa ili tuweze kupata mapato. Pale moja ya vitu ambavyo vilikuwepo pale, kuna mbuyu pale mmoja ambao upo mfano kama wa mbuyu chupa unaitwa. Ni kimbuyu ambao ni kivutio kikubwa sana, lakini pale kuna mapango yapo. Wa zamani katika historia ya watumwa walikuwa wakija wakati wanawapeleka watu kwenye Zanzibar, walikuwa wanakuja hapa ng'ambo, kuna msikiti pale kama unauona kwa mbali, walikuwa wanawavusha wanaenda nao mpaka Sinda. Kwa hiyo pale Sinda kuna mapango pia yapo ambayo walikuwa wanawapitisha watu kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo kuna historia kubwa sana ambayo kuna mambo mengi ya kuelezewa kwa pale Sinda.
Sawa, brother, inakuwaje?
Shwari, vipi mambo?
Safi. Bwana, tunataka kupata maoni kupitia kwako pia.
Sawa. Kwa jina naitwa Mustafa Saidi, mkazi wa Mji Mwema na mvuvi wa Mji Mwema. Changamoto kubwa katika swala letu la uvuvi, vitendea kazi duni. Vitendea kazi duni. Tunaiomba serikali itusaidie kwa vitendea kazi tunufaike, tuongeze mapato serikalini na sisi tunufaike.
Wapo wengine wote wavuvi.
Naam, huku nyuma yangu pia kuna wavuvi ambao wana maoni ya kuzungumza kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo katika biashara hii ya uvuvi wa samaki baharini. Bwana, mambo?
Fresh story.
Safi, unaitwaje?
Naitwa Swalehe Abdalla Kombe kwa almaarufu Dilu.
Karibu bwana Swalehe.
Ndio, mimi changamoto ninayoiona kwangu mimi kwamba kuhusu bandari yetu. Bandari yetu imekuwa ni ndogo, vyombo ni vingi. Parking ya vyombo hatuna. Tumevamiwa na wawekezaji, hawana ule ushirikiano na sisi. Kama unavyoona fence hiyo hapo, unavyoona vyombo kwamba vipo baharini. Kuna kipindi cha kusi ni sasa hivi vyombo vinakaa kokote. Lakini kuna majira ya kaskazi mwezi wa 12 wa kwanza mpaka wa pili hatuna sehemu pa kuweka vyombo. Fence ndo kama hivyo, tunagonga pale, wimbi nagonga hapo hapo. Ni hayo tu.
Asante. Niko na brother hapa, mshabiki wa Real Madrid, Cristiano Ronaldo ndio jezi yake ilivyoandikwa. Brother, vipi?
Safi, leta habari kaka.
Safi. Wewe Madrid ni?
Mimi Madrid.
Tuachana hayo, tuzungumze kuhusiana na changamoto zetu za biashara ya uvuvi katika eneo hili la bahari ya Hindi.
Changamoto yangu mheshimiwa, kwanza naitwa Maulidi Omari.
mkazi wa Mji Mwema na kazi yangu ya uvuvi. Changamoto vitendea kazi. Vitendea kazi sana adimu ndani ya ufuko wetu sisi hapa Mji Mwema. Tusaidie serikali, tusaidie sisi masuala ya mashine. Vyombo vyetu kama hivi, tunaweza kufunga mashine sisi Super 5 kwenda kufanyia kazi. Lakini leo tunashindwa kufanya kazi kwa vyombo vyetu havina changamoto kama hizo za mashine. Kwa hiyo ombi langu serikali tusaidie mashine kuanzia Super 5, tusaidie wavuvi, tuboreshe kipato chetu, tupate kuishi vizuri na wanetu. Na changamoto ya pili kama vile mwenzangu, hapa hamna mita 60 sasa hivi. Kila sehemu ya watu, pwani yote ya watu. Hatuna kujenga vyoo, tunakuja watu kama 100, 500, 600 wanakuja hapa Jumamosi, Jumapili, lakini watu wanakunya ovyo, wanakojoa ovyo, ukisenda hapa kwa mtu, kufika hapa kwa mtu. Lakini changamoto kuu, serikali tusaidie mashine Super 5 5 kila mvuvi yani, ili tupate kufanya kazi zetu kiufanisi na tulipe kodi serikalini. Asante kwa hilo.
Sawa brother,
Mimi naitwa Sudi Kantona na ni mdau wa bahari na viumbe vilivyomo baharini, lakini pia mdau mkubwa wa wavuvi hawa na eneo hili ambalo umetukuta hapa Mji Mwema. Kiukweli ziko changamoto kama ambazo umezisikia, ziko nyingi, lakini pia maombi hayo ambayo umeambiwa na sisi tulikuwa tunahimiza juu ya maombi haya, serikali itie mkono wake kwa wavuvi hawa. Kuna muda huwa wanapotea huko, wanapata madharuba ya upepo na kadhalika, na wao ndio wanahakikisha mazao haya ya bahari yanapatikana kwa jamii, lakini pia kupitia ofisi ya makamu wa rais ambayo ndio inahusika zaidi na eneo hili la bahari, tulidhani sasa ni wakati sahihi ikaangalia kwa jicho la pekee kabisa hii bichi ya Mji Mwema. Hii Mji Mwema ukiondoa vitu vingine, pia umeambiwa kuna vitu vya historia ambavyo ndani yake hata wazungu kama ikitangazwa vizuri hicho kisiwa cha Sinda kinaweza ikaletea faida serikali kwa maana ya mapato na pesa za kigeni. Na hapa sio mbali zaidi kama kwenda huko Ngorongoro au kwingineko, ni jirani kabisa tu hapa, na hii ni Dar es Salaam vile vile, na huku ni Kigamboni. Kwa hiyo yako mambo mengi mazuri, lakini hii ndio ambayo beach pekee ambayo unaiona ina vitu vizuri vingi na inakosa choo, imekosa masoko. Soko lipo kama unavyoliona, lakini si soko sahihi kama lile ambalo liko feri pale. Kwa hiyo kupitia waziri anayehusika na serikali hii ya Mama Samia, tungeomba hasa kwa sauti kubwa tu vitu hivi wanaohusika wasikie na waje kusaidia.
nataka tuzungumze kuhusiana na changamoto mnayoipata mkiwa katika mazingira yenu ya uvuvi, na maanisha maeneo ya kazi mkiwa maeneo ya bahari. Brother, hapa tunaweza tukazungumza kidogo kuhusiana na swala hili.
Ni kweli changamoto hapa tunazipata. Kwanza kwa majina naitwa Jitihadi Hassan Faru, ni mjumbe wa halmashauri kuu katika swala zima la BMU uongozi hapa. Changamoto kwa tunazozipata ni kama hivyo, kukosekana kwa vifaa vya kisasa, yani kama matatizo yanayotokea baharini madogo madogo. Kwa hiyo sisi cha kikubwa zaidi tunalia na serikali kutunga mkono kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za juu.
Ukiacha hizi changamoto zinazohusiana na serikali, kuna changamoto yote mmewahi kuipata mkiwa katika shughuli yenu ya uvuvi ambayo inamhusu mvuvi mwenzenu huko huko, ambayo inaweza ilimletea madhara labda wewe au mvuvi mwenzio kwenye biashara hii?
Ya, ipo na changamoto nyingi tu zinajitokeza kama kuzama kwa vyombo, kama tunatumia vyombo loko hivi hapa. Tunakosa hata vile vifaa vya kisasa zaidi kama life jacket pia tunakosa kutokana na shughuli zetu baharini.
Naam. Wewe kama mwenyekiti wa BMU sasa, hatua gani mmezichukua katika kuhakikisha mnakabiliana na hizi changamoto?
Hizi changamoto kama tulivyosema tumezifikisha kwa mfano kama juzi tuliandika risala yetu, tumepeleka tu kwa mkuu wa wilaya, tumepeleka kwa mkuu wa mkoa, na leo hii tumetoka polisi marini kwa ajili ya msaada. Lakini vile vile tunajaribu kuwashirikisha wadau mbalimbali wa taasisi za kijamii na za watu binafsi kwa ajili ya kutatua tatizo hili.
Rai yako kwa serikali, idadi yenu mnahisi kwa idadi mko watu wangapi kwanza?
Hapa kutokana na kamati yangu ya takwimu na taarifa, wamechukua idadi, tuna wavuvi 64, tuna ngalawa 35, tuna mitumbwi 27 na sisi viongozi wa BMU tuko 30.
Unahisi kiasi gani haswa mkipewa labda na serikali itakapowasikia baada ya taarifa hii kinaweza kasaidia kutatua changamoto nyingine?
Zilizoko ambazo serikali bado haijaziona, labda hamjazifikishia. Sasa tunaenda kuwafikishia kupitia chombo hiki. Unahisi kiasi gani kinaweza kutosha kukabili changamoto hizi?
Hapa kwa kuwa vifaa tunavyovitaka kwanza ni fiber pamoja na mashine, alafu wavuvi kama wavuvi nao wanakuwa na mahitaji yao binafsi nje na BMU. Nadhani kama milioni 200 hivi ingeweza kutusolve
Milioni 200 kwa ajili ya fiber na changamoto nyingine tu.
kwa ajili ya fiber, mashine na wavuvi, kwa sababu wavuvi kama wavuvi nao wanategemea kufanya uchaguzi wao, watakaopata viongozi wao na amina wao wataunda kikundi chao kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo miongoni mwa hizo ina maana BMU ndo wanasimamia wavuvi. Kwa hiyo changamoto zetu nadhani nyingi zitakuwa zimeondoka.
Naam, katibu, kwa kumalizia tu kuhusiana na mjadala huu ambao tumeweza kupata siku ya leo, na lolote la kuzungumza kuelekea serikalini?
Jambo ambalo naweza nikazungumzia ni kwamba serikali kwanza itambue kwamba tunaunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kulipitia wito wake tumeamua kutangaza kisiwa cha Sinda kama sehemu ya kukuza utalii wa ndani, lakini pia tunamuomba kama anavyojipambanua kwamba anataka kuwafanya wananchi waweze kupata fedha mfukoni, tunamuomba wafikirie na hao wavuvi ili hao wavuvi watakaopata mahitaji yao inaonekana kwamba wanaweza kufikia malengo yao na kuinufaisha serikali kwa maana mapato na kuendelea na maisha yao ya kila siku kwa ujumla. Lakini pia tunaomba polisi marine na wao watushirikiane katika kuhakikisha kwamba masuala ya doria, ulinzi, masuala ya uchafuzi wa bahari, kwa maana kwamba hizi meli kubwa kubwa wakati mwingine ndio zinasababisha masuala ya uchafuzi baharini, kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili tuweze kuweka kila kitu sawa.
Naam, umewasikia sasa, hawa ndio wavuvi kutoka Kigamboni na hili ni eneo la Mji Mwema, Bahari ya Hindi. Wamezungumza changamoto zao mbalimbali wanazokabiliana nazo. Imani yetu ni kuwa kupitia Epic TV taarifa hii itawafikia wahusika na tutaweza kupata utatuzi wa jambo hili. Hawa ndio walipa kodi, hawa ndio wavuja jasho wa Tanzania, hawa ndio wapiga kula na hawa ndio wanapambania kula ya kesho, hawa ndio wanapambania future ya watoto wao, hawa ndio wanapambania Tanzania ijayo. Asante, hii ni Epic TV, si kikawaida.